Kamwe sitamuacha, nami nitazidi kusonga mbele. Bwana yupo upande wangu mimi, hakuna anayeweza kumpinga. Ni rafiki yangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema, ninayemtumaini, sitamuacha kamwe. Hatua ninapiga, maana ninaye Bwana. Ni rafiki yangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema, ninayemtumaini, sitamuacha kamwe. Hatua ninapiga, maana ninaye Bwana. Wanaonikatisha tamaa wamekuwa wengi, nami natamka hadharani, sitamuacha Bwana. Sitakata tamaa, wala kamwe sitavunjika moyo, maana Mungu wangu ndiye tegemeo langu na msaada wangu pekee. Kamwe sitamuacha, nami nitazidi kusonga mbele. Bwana yupo upande wangu mimi, hakuna anayeweza kumpinga. Ni rafiki yangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema, ninayemtumaini, sitamuacha kamwe. Hatua ninapiga, maana ninaye Bwana. Ni rafiki yangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema, ninayemtumaini, sitamuacha kamwe. Hatua ninapiga, maana ninaye Bwana. Wanaonitakia mabaya wamekuwa wengi, nami natamka hadharani, sitamuacha Bwana. Sitakata tamaa, wala kamwe sitavunjika moyo, maana Mungu wangu ndiye tegemeo langu na msaada wangu pekee. Kamwe sitamuacha, nami nitazidi kusonga mbele. Bwana yupo upande wangu mimi, hakuna anayeweza kumpinga. Ni rafiki yangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema, ninayemtumaini, sitamuacha kamwe. Hatua ninapiga, maana ninaye Bwana.
Wapendwa, karibuni katika sala fupi kwa ajili ya kumwombea baba yetu mpendwa ambaye Mungu amemuita huko mbinguni. Kabla ya kutolea sala hii, tujute na kuomba msamaha wa makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. Penda lakini ukampenda zaidi, tunakukabidhi basi umpokee kwako mbinguni. Kama alikuwa na madoa ya dhambi, umsamehe dhambi zake na umpokee katika furaha ya kudumu huko mbinguni. Na tunapoendelea kumwombea marehemu baba yetu, tujiombee sisi wenyewe ambao pia ni wasafiri hapa duniani, ili baada ya maisha hapa duniani tuweze kukuta huko mbinguni na watakatifu wote, tukiomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumbani, bali njia ya kupita ifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao.
Basi tumpeleke sasa baba yetu ndani.
Asante baba, kwa tayari tutaomba kwenda kusaini kwenye kitabu kile cha maombolezo.
Baba yetu, babu yetu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Baba yetu, babu yetu apumzike kwa amani.
Amen.
Bwana awe nanyi. Ni Methodi Tuhoye ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake kutoka katika dunia hii, ili yeye aliyemshirikisha kifo chake kwa ubatizo aweze kumshirikisha pia.
Utukufu wa ufalme wake huko mbinguni. Shukuru ndugu, jamaa na marafiki wote ambao kwa namna ya pekee wameumizwa kuondokewa na mpendwa huyu. Poleni sana. Niwaalike sasa kwa moyo wa unyenyekevu tumlilie na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumpatia huruma yake na kumpokea katika makao yake huko mbinguni. Sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Unyonge wangu, ewe kinga yangu, toka vilindi ninakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Katika unyonge wangu yangu, kama wewe ungehesabu au usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. O Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, sikiliza sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Method Leo Tuhoye. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Mwili unakuja unatoka ndani kwa maandamano. Tutaanza safari ya kwenda kanisani. Na wakati huo, wakati maandalizi yanaendelea, ni waombe madereva wa magari, gari ile ya matangazo ndio itakayotangulia mbele ya kutuinjilisha kwa nyimbo. Karibuni. Mtakuwa mmeturuhusu tuendelee na utaratibu mwingine. Kwa hiyo niwaombe kwa wale ambao hawataenda kanisani waje waage ili taratibu zingine ziwe. Kwenda kanisani. Ni mkaribishe Baba Padri pengine kwa ajili ya kumalizia ibada hii hapa na tuendelee na utaratibu.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, wapumzike kwa amani.
Tunaanza safari yetu ya kumsindikiza mzee wetu kuelekea kanisani. Kwa hiyo kwa utaratibu ule nilioelekeza na wajukuu, zoezi lile linaendelea na utaratibu ni ule tuliotumia kutoka ndani ndio tunaotumia kuelekea kwenye gari maalum kwa ajili ya
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse.
Niguse tena, niguse tena, unaomba Baba uniguse tena, mwambie Yesu ni. Come on, Dar es Salaam, we say to God, ninaomba, oh, mwambie Yesu, niko hapa Bwana, oh. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, oh. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Baba, tunaimba Baba wa mbinguni, come on, say Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji. Tunaimba pamoja, sijiwezi. Come on, nilienda mahali pote sikupata nategemea uniguse tena. Come on somebody, niguse tena. Baba, yes, mwambie Yesu, mwambie Bwana mara tena Bwana, upako mpya, ni mwaka mpya, ni mwanzo mpya. Mwambie Yesu, hallelujah. Oh, yeah. Mwambie Bwana, hallelujah. Baba, niguse, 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 uniguse tena. Come on, niguse. Tunaimba sote. Say, Baba, I surrender it all to you. Niguse tena Bwana, ni mwaka mpya huu Baba, niguse tena Bwana. Kama kipofu Bartimayo, like the blind man on the street, desperate for a touch, like the woman with the issue of blood. Only if she could touch the garment. Only if she could touch the garment. That's desperation kind. Like the deer pant for the
Kwa hiyo sasa hivi mgeukane hivi, kaeni pembeni.
Ile aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Method Tuhoye uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Basi tuandamane kanisani, twende tukasali na kuomba kwa ajili ya mwenzetu.
Ya Mzee Method Leo Tuhoye. Kuzaliwa. Method Leo Tuhoye alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1929 katika kijiji cha Mahina, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya Mzee Leo Lunyamula. Elimu. Method Leo Tuhoye alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kigarika iliyopo katika wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza mnamo mwaka 1937 hadi mwaka 1940. Alifaulu kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Seminari Nyegezi mnamo mwaka 1941 hadi mwaka 1944. Elimu ya weledi. Method Leo Tuhoye alijiunga na mafunzo ya usimamizi wa masuala ya huduma za reli katika chuo cha mafunzo ya huduma za reli Tabora kilichokuwa chini ya East African Railways mnamo mwaka 1945 hadi mwaka 1947. Ajira. Method Leo Tuhoye alikuwa ni mtumishi wa lililokuwa shirika la reli la Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1948 hadi mwaka 1977 ambapo shirika lilivunjika, na hapo ndipo Method Leo Tuhoye alipoamua kupumzika ajira. Mwaka 1994 hadi mwaka 2000 alikuwa mtumishi katika kampuni ya Nyanza Goldfields akihudumu kama afisa utumishi. Mwaka 2000 hadi mwaka 2012 alikuwa mtumishi katika kampuni ya uchimbaji madini ya Pangea Mineral Lawaka iliyopo Biharamulo mkoa wa Kagera. Shughuli mbalimbali za kijamii. Mzee Method Leo Tuhoye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambapo aliwahi kushika nafasi kadhaa katika chama zikiwemo mtunza fedha wa shina, tawi na baadaye kata. Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata. Aliwahi kushiriki katika vita kati ya Tanzania na Uganda almaarufu kama vita vya Kagera, ambapo gari lake lilikuwa likihudumia wanajeshi katika kupeleka mahitaji mbalimbali. Ndoa. Method Leo Tuhoye alimuoa Bi Emily Gabriel mnamo mwaka 1950 na baadaye Bi Christina Tabu Malila mnamo mwaka 1965 na kujaliwa kupata watoto 14 ambapo wa kike ni 10 na wa kiume 4. Imani. Mzee Method Leo Tuhoye alikuwa ni Mkristo Mkatoliki aliyeisimamia imani yake na kutumia muda mwingi katika kumtangaza Kristo. Aliwahi kuwa katekista akihudumu maeneo mbalimbali kadiri alivyokuwa akipewa maelekezo na viongozi wake wa kidini. Mzee Method Leo Tuhoye ni miongoni mwa wazee waanzilishi wa parokia ya Butimba. Aliwahamasisha walei waliokuwa wakikaa maeneo ya Mbuyuni na Butimba kwa kuwaambia wamekuwa wengi, hivyo waone namna ya kuanzisha kigango kama itawapendeza. Basi yeye Method Leo Tuhoye na wazee wengine wakiwemo Mzee Petro Rutebwa, Nestori Lugwisha, Nicholas Salala, Simon Kinshindi pamoja na wazee wengine. Mzee Method Leo Tuhoye mbali na kuhamasisha Mchango wa Mzee Method Leo Tuhoye katika parokia ya Butimba ni mkubwa sana, kwani aliweza kutumia gari lake bure katika kubeba vifaa mbalimbali vya ujenzi wa kigango na baadaye kuvijenga. Sakramenti ya ubatizo. Method Leo Tuhoye alipata sakramenti ya ubatizo mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1940 katika parokia ya Epifania Bugando, Mwanza. Sakramenti ya Komunio. Method Leo Tuhoye alipata sakramenti ya komunio mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1940 katika parokia ya Epifania Bugando, Mwanza. Sakramenti ya kipaimara. Method Leo Tuhoye alipata sakramenti ya kipaimara mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1942 katika parokia ya Epifania Bugando, Mwanza. Sakramenti ya ndoa. Leo Tuhoye alifunga ndoa takatifu na Bi Christina Tabu Malila mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 1991. Maradhi. Method Leo Tuhoye alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo. Mara na mara alikuwa akihudhuria kliniki ya ugonjwa wa moyo pamoja na mifupa katika hospitali mbalimbali na kupatiwa ushauri, uchunguzi na matibabu. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2023, Mzee Method Leo Tuhoye alipata ajali ya kuanguka, hali iliyompelekea kukimbizwa hospitali ya halmashauri ya Nyamagana, Butimba Hospital, ambapo baada ya matibabu ilionekana apewe rufaa ya kupelekwa Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Baada ya uchunguzi wa kina, iligundulika mzee wetu amevunjika mfupa wa nyonga, hivyo jopo la madaktari lilipendekeza Mzee Method Leo Tuhoye afanyiwe upasuaji wa mfupa huo ili kumrudisha kufanya kazi kama kawaida. Kifo. Hali ya Mzee Method Leo Tuhoye ilibadilika na kuwa mbaya mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023, hivyo kushindikana kufanyika kwa upasuaji na badala yake akahamishiwa katika chumba cha uangalizi maalum, Intensive Care Unit, ambapo aligundulika kuwa na changamoto ya figo na hivyo kuanza matibabu ya figo, dialysis. Pamoja na jitihada kadha wa kadha za madaktari kujaribu kunusuru maisha ya mpendwa wetu, lakini tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023 saa 5 asubuhi mzee wetu Method Leo Tuhoye alipatwa na mauti. Watoto walioachwa na marehemu. Marehemu mzee wetu Method Leo Tuhoye ameacha watoto 10, ambapo wanaume ni 4 na wanawake ni 6, wajukuu 108, vitukuu 97, vilembwe 52, vining'ina 27 na vilembwekezi 4. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, madaktari, wauguzi na watumishi wote kwa jitihada zao katika kujaribu kunusuru maisha ya mpendwa wetu Method Leo Tuhoye. But when you shouldn't see my face again, pray for me. Many things I wrote in my prayers. Let your prayers rise like a fountain. Haya ni maneno ambayo baba yetu, babu yetu Mzee Method Tuhoye aliyazungumza wakati akiwa ni mgonjwa hospitalini siku zake za mwisho, akijua kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuombea wafu, kwamba ukishakufa huwezi tena kujiombea, unahitaji maombezi ya watu wengine ambao bado Pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo vivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Tunaposikiliza ni maneno ambayo yanagusa kwamba kwa kila mbatizo wetu tuzidi kujihoji, tumekaaje mbele ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, kwamba Kristo mwenyewe akiisha kufa, yeye akiisha fufuka, na sisi tunafufuka pamoja naye. Na hiyo mauti ambayo tunajiuliza uliza, ile mauti ambayo tunaiogopa, Haitutwai tena, bali tunakuwa wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu. Tumesikia katika Injili ya leo, Injili ambayo kwa namna ya pekee ina tiketi ya Mkristo ya kwenda mbinguni. Yapo maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo pale mlimani, anatutajia sisi hizo ambazo ni heri nane, kwamba tukizingatia katika maisha yetu na sisi tunaweza tukauchuchumilia huo wokovu. Tujiulize katika maisha yetu, mara ngapi kweli tumekuwa maskini wa roho? Mara ngapi tumemtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu? Keza kanisani hapa tarehe 16 mwezi wa 7 nikiwa na sali misa na watoto. Jambo hilo kweli lilinigusa kwa namna ya pekee. Niliondoka hapa na maswali mpaka konventini, nikawauliza wenzangu, nikasema nimemuona mzee. Nikasema si jambo la kawaida. Nikasema inawezekana kabisa kwamba mzee anakuja kuliaga kanisa lake. Na Jumapili iliyofuata nilikuwa kikaoni, nikamwona mjukuu mmoja anahangaika pale getini, anahangaika, anazunguka. Nikamtuma mtu, muulize kijana anatafuta nini. Akasema babu anamhitaji padri. Kweli sikutaka kujiuliza mengi, nilijua ni baba wa imani. Na mimi nikaondoka na zana zangu, zana za kipadri mnazifahamu. Nikaondoka nazo, na wengi wenu mnaziogopa, lakini mzee hajaogopa. Namkuta nyama gani? Wala sikuuliza mengi, na yanaisha kwa Mwenyezi Mungu. Sijui ni wangapi wetu kwa huo mshumaa, lakini labda itakuwa ni jambo la kusikiliza, si ndio? Vijana wetu tunaopenda kuponda maisha, eti kuponda maisha kufa kwa kufanya nini? Kufa kwaja, eti tunayaponda si yako, si ndio? Tulipenda kutulia katika maisha, katika upole wake kweli ameweza kuirithi nchi. Wapenda katika Kristo, Kristo anatupatia tiketi ya kwenda mbinguni, kwamba heri wenye njaa, maana hao watapata kiu ya nini? Ya Mungu. Wengi tunao njaa ya kweli, wengi tunao kiu, lakini utakuta ni kiu ile ya matakutako, si ndio? Ni kiu ya matakutako. Utasikia mmoja wapo kakafia sijui ni Buswelu huko, sio alikuwa ameenda kununua dagaa, mimi sielewi. Kumbe alishapita kwingine kule unakokujua, si ndio? Ameshafanya mengine ya kule, alikuwa anajua ameshafanya mengine halafu mwisho. Lakini mzee kasema, nimesema tarehe 16 nilimuona akirudi pale alipoanzia, si ndio? Alipoanzia. Na sisi tujifunze haya mengine huko yanayotupotosha, yanayotufunga funga, tuombe yafunguke katika maisha yetu. Tuombe neema na sisi tuweze kuziishi hizi heri kama alivyoishi mpendwa wetu. Tuzidi kumwombea, tuzidi kuiombea familia ili izidi kuimarika kweli kweli, kwa sababu mara kwa mara misiba inapotokea magongano wakati mwingine yanaanza, si ndio? Yanaanza. Mimi mnaniona na haka kanguo, si ndio?
Mungu upate msamaha waliokutumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabla ya kumsindikiza mpendwa wetu katika makao yake, niwaalike tufanye mambo machache humu kanisani. La kwanza itakuwa ni kutoa salamu za rambirambi kwa makundi machache ambayo
Tayari yamekwisha ratibiwa hapa, na kisha tutakuwa na neno la shukrani kutoka kwa wanafamilia. Baada ya hapo, Mhashamu Baba Askofu atatuongoza kwa sala ili kutoa fursa ya wale wachache ambao hawajamuaga mpendwa wetu waweze kumuaga, na kisha hapo tutaandamana kwenda malaloni. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Jimbo Katoliki Kigoma kwa ajili ya kuja na kutoa salamu za rambirambi za mapadri wa Jimbo Katoliki Kigoma. Mwakilishi wa mapadri Jimbo Katoliki Kigoma, karibu sana.
Mhashamu Askofu Mkuu Askofu Renatus Nkwande, Askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mheshimiwa Makamu Askofu wa Jimbo la Kigoma Padre Evariste Mtuye, waheshimiwa mapadri wote, wanafamilia, sisi sote waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mapadri wazalendo wa Jimbo Katoliki la Kigoma, tunatoa pole kwanza kwako Padre Solomoni, lakini pia na familia kwa ujumla kwa kuondokewa na mzee wetu Mzee Method Tuhoye. Kwetu tulipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa, kwa kuwa tunatambua nafasi ya mzazi katika maisha ya padri. Tunatambua pia kwamba miaka michache iliyopita tulimpoteza mama mzazi, na tunajua inakuwa ni vigumu kupokea misiba yote miwili hii katika kipindi kifupi namna hiyo, lakini tunafarijika kwamba mzee wetu, familia yote ni watu wa imani. Tunaamini mmepokea msiba hii kwa imani, na tutaendelea kumwombea marehemu Tuhoye, marehemu Mzee Methodi, tutaiombea familia na marehemu wengine wote. Kwa namna ya pekee kabisa, kama kawaida kwa Jimbo la Kigoma, tunayo rambirambi yetu ambayo kwa utaratibu ambao tumejiwekea basi itamfikia Padre Solomoni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Salamu za rambirambi kwa kifo cha baba yako Method Leo Tuhoye. Mpendwa Padri Solomon, nakutakia neema na amani ya Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. 2023 apumzike kwa amani. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, mapadre, watawa, waamini walei na familia nzima ya wana wa Mungu Jimbo Kuu la Mwanza, napenda kutoa pole kwako Padri Solomon, familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa mno wa kuondokewa na baba yenu mpendwa. Jipeni moyo, tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo na majonzi mengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake wa milele. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani.
Baada ya neno zito la salamu za rambirambi kwa Baba Askofu Mkuu, kule kwetu tunasema neno la mkuu ni lazima lisindikizwe na jambo fulani. Katika
Sisi cha kwanza kabisa tunaahidi kutolea nia za misa kama wajibu wetu wa kwanza kabisa kwa ajili ya wokovu wa roho ya mpendwa wetu Baba Method Tuhoye. Lakini pia kama kuonyesha mshikamano wetu kama mapadri, basi tunayo rambirambi kidogo kwa ajili ya nia za misa atakaposoma kumwombea marehemu baba yetu. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Baada ya salamu hizo za rambirambi kutoka kwa mapadri wa Jimbo Kuu la Mwanza, nimkaribishe Padri Kizito Mayoya ambaye anatoka katika parokia ambayo Padri Solomon Tuhoye ndiye paroko, parokia Mtakatifu Teresia wa Avila Nyaronga. Padri Kizito Mayoya, karibu kwa salamu za parokia za rambirambi.
Baba, msifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Padre Solomon Tuhoye, familia ya Mtakatifu Teresia wa Avila Nyaronga, ambayo wewe ndiye paroko unayowaongoza wanafamilia hao, walipopokea taarifa ya msiba walisikitika pamoja nawe. Wakati unatoa taarifa ulitumia neno mzee wetu amepumzika. Wengine walikimbia kuja parokiani kuuliza ufafanuzi wa neno amepumzika. Ukaweza kuwafafanulia neno hilo, na masikitiko na majonzi walioyaonyesha dhahiri kwamba wanaparokia wote wako pamoja nawe katika msiba huu. Naomba upokee rambirambi walioitoa kama sehemu ya ushirikiano pamoja nawe. Lakini pia waliweza kufika wasiopungua waamini 20 kwa ajili ya kuungana nawe katika mazishi ya siku ya leo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Makamu wa Baba Askofu Jimbo Katoliki Kigoma kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Karibu makamu wa Baba Askofu Jimbo Katoliki Kigoma.
Tuhoye pamoja na wanafamilia yote ya mzee Methodius Leo Tuhoye na ndugu wote tulioko humu. Msifu Yesu Kristo. Kama Baba Askofu Joseph Mlola angalikuwepo hapa, huenda asingesema jambo. Ingetosha tu kutazama Padre Tuhoye machoni, nawe ungekumbuka na kujua kwamba anakupenda, anakujali na amekuwa pamoja nawe muda wote, hata wa kumuuguza mzee wetu, na ungekumbuka jitihada zile nyingi ambazo alizifanya ili siku hii ya leo aweze kushiriki misa hii takatifu kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu. Basi kwa niaba yake ametutuma sisi tulio mapadre 17 na watawa watano pamoja na waamini walei 24 hivi. Mwenyezi Mungu azidi kuwa faraja yenu, azidi kuwafariji, zidi kumtumainia, na kwa kuwa amtumainie Bwana hata hayaibiki kamwe, basi matumaini yenu kwake yazidi kuhakikishia mapendo makubwa aliyonayo kwenu na imani kubwa na upendo huu aliyomjalia baba yenu na mzee wetu Methodius, na akawalea kwa mapendo makubwa haya. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Baba Askofu.
Salamu hizo za rambirambi. Na sasa nimkaribishe mwenyeji wetu ambaye baba yetu alikuwa mwamini wake, ili naye aweze kutupatia salamu za rambirambi. Baba paroko wa parokia Kwa salamu za rambirambi.
Baba Askofu Mkuu wetu wa Jimbo Kuu la Mwanza, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na kiume, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nawakaribisha katika parokia yetu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Butimba, na mzee wetu Methode Tuhoye alikuwa mwanaparokia na ni mmoja wa wachache. Kwa muda mfupi niko hapa niliyebahatika kukutana naye tukaongea. Ni mtu wa imani. Sasa tuko hapa leo tukimsindikiza kwa safari yake ya mwisho, na yeye kama mlivyosikia alikuja kuaga kanisa lake, parokia yake. Alichangia sana parokia hii tangu ikiwa kigango cha Bugando mpaka leo tunapoandaa kusherehekea jubilei ya miaka 25 kama parokia. Hakuweza kusubiri mwezi wa Novemba ili tuweze kusherehekea pamoja, lakini atakuwa nasi huko atakapokuwa, atakuwa na furahi nasi. Wanafamilia ya mzee wetu, parokia ya Butimba, nawapa pole kwa kuondokewa na mzee wetu mpendwa, na tunaendelea kuwaombea kwa Mungu Mwenyezi ili aendelee kuwapa nguvu wakati huu mgumu. Na milele umpe Bwana apumzike kwa amani.
Asante Baba Paroko. Tunaelekea mwishoni mwa salamu za rambirambi. Nimkaribishe kiongozi wa serikali kwa niaba ya viongozi wengine, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkuyuni, kwa niaba ya viongozi wa serikali ili aje kutoa salamu za rambirambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki Mwanza, ndugu zangu wana Mkuyuni, lakini wanafamilia wenzangu, nimesimama hapa kwa niaba ya serikali. Mimi naitwa Donata Yusuf Gapi, ni diwani wa kata ya Mkuyuni. Ninawapa pole sana wafiwa ambayo ni familia yangu, dada zangu, kaka zangu, kwa msiba mkubwa wa mzee wetu Mzee Tuhoye. Lakini pia nitoe salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, kakaangu Stanislaus Shimoma Mabula, yuko safarini, akirudi atakuja kuungana na familia. Lakini pia nitoe salamu kwa niaba ya baraza la madiwani wa jiji la Mwanza, wengine wako hapa, si rahisi wote kusimama hapa, nao wanawapa pole wafiwa kwa msiba mkubwa wa mzee wetu. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea mzee wetu, tuendelee kuiombea familia yetu kwa kumpoteza kipenzi wetu, baba yetu na mlezi wetu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya serikali. Ya kumtoa mwanaye Solomon kuwa kuhani wa Bwana, na tena hakumtoa kuwa kuhani wa Bwana katika jimbo kuu la Mwanza ambako yeye anazaliwa, lakini amemtoa kuwa padri wa kanisa zima, lakini katika jimbo la Kigoma. Padri Solomon Leo Tuhoye ambaye kwa asili ni Msukuma, alitolewa na familia yake, baba, mama na watoto.
Method Leo Tuhoye Ndiwimana Kalimanzira.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama mbele yenu nikiwa kama mwakilishi wa WATA Parokia Butimba. Tuna bahasha yetu ya rambirambi kuonyesha upendo katika familia ya baba yetu Mzee Tuhoye. Na mjue kwamba tuko pamoja katika kumwombea baba yetu. Father Tuhoye ni baba yetu wote. Kwa hiyo tuko pamoja katika kumwombea. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Asante sana mama mwakilishi wa kina mama.
Ndugu zangu katika imani, msifu Yesu Kristo. Kristo. Nimeambiwa niseme neno la shukrani, na hili nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba yetu Method Leo Tuhoye. Kisha hapo nimshukuru sana Baba Askofu Joseph Mlola ambaye kama makamu askofu wetu alivyosema amekuwa pamoja na mimi tulipokuwa tukimuuguza baba, na mara nyingi amezungumza sana na baba, na ndiye hasa aliyenipa ruhusa ya kuja kumuuguza baba, na nimekaa Mwanza kwa muda mrefu kwa sababu tu Baba Askofu aliniruhusu. Na kinyume chake, Baba Askofu angeweza sana kuungana na baba, yaani Method Leo Tuhoye, aliyesema endelea kupiga kazi ya Mungu, mimi nipo na mengine nitayapokea kwa shukrani. Baba Askofu aliniruhusu, na basi ninaendelea kumshukuru sana pamoja na michango mingine, na hasa hilo la faraja. Kila wakati alipopata nafasi hakuacha kunipigia simu na kumjulia baba hali, na hata alipokuwa kitandani hawezi, alipata fursa pia ya kuzungumza naye. Nikushukuru sana mpendwa Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa jimbo hili la Mwanza, nikijua unayo majukumu mengi, lakini umeona pia uje kwa huyu mtoto uliyemtoa jimbo la Kigoma kuungana naye katika kumsindikiza baba yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Ninakushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Niseme nini basi zaidi ya kuwashukuru ninyi nyote mliofika kumsindikiza baba yetu katika safari yake. Kwa kifupi kabisa, habari ya kifo cha baba ni kama boksi lenye mchanganyiko wa ladha mbili, ambayo kila ladha ina maana yake katika maisha. Ladha ya kwanza ambayo kwayo ni bora kabisa ni hapo ambapo unajipa moyo na kukaza mwendo Kwa maisha yake aliyoyaishi, yale ambayo yanafanana na kile alichokiitikia kama familia na maisha yake. Na ndiyo maana msisitizo wake, na wengine wakaamua hata kuhubiri, na mimi nikiwa miongoni mwa hao. Alituambia watoto wake, nitakapokufa msilie, nitakapokufa msilie. Na mkijisikia kabisa kwa sababu ya maisha ya kibinadamu mmeshindwa, basi niimbie. Nitakapokufa msilie. Akasema, ningehitaji sana maombi yenu, mniombee. Na maneno yake ambayo pia nimebahatika kubakia nayo, aliyoyasema kabla ya kukata kauli, alinukuu, nafikiri ni kitabu cha Shakespeare, maneno ambayo pia tumeyasikia hapa hivi punde. Aliyasema kwa Kiingereza, nimerekodi tulipokuwa hospitali. Alisema, hapo mtakapokuwa hamnioni, mniombee. Amesisitiza juu ya kuombewa, na akasema, mmeandika mengi katika sala zangu, na maombi yenu yajidhihirishe kama chemchemi. Kwa familia, mnakumbuka tulipokuwa hospitali alituagiza akisema, mpendane. Na hili niwaalike tuichukue hii na kutembea nayo. Kwa watu aliyekutana nao, alipenda kusema nimepewa bonasi ya maisha, na akaendelea kusisitiza napaswa kuirudisha namba, na akasema mkitaka kufikia hiyo habari ya kupata bonus, akaniambia mimi, akawaambia na mapadri wengine na watu walioenda kumtembelea, alisema haya, shikeni amri za Mungu. Alisisitiza juu ya kushika amri za Mungu na kupata bonus ya maisha. Sababu tulizoea kukutana naye kama ambavyo tumekutana sisi, na hivi hatukutana naye moja kwa moja, lakini nikiendelea kujipa moyo kwa kuwapa moyo wanafamilia na ndugu zangu wengine. Na katika swali ambalo ninajiuliza, hivi nitajua hata wakati wangu wa kufa kama baba alivyopitia wakati wake alipopelekwa
Toka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari mbaya. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha. Lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea maisha yetu.
Samahani, watoto wasogee hivi kidogo, nataka kushangazi.
Humo roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, tutaitikia twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Hapa duniani Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
E Mungu marehemu, tufikie katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tutarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atatufufua siku ya mwisho.
Kuweza kuweka udongo sisi wote tulioko hapa. Lakini basi nataka
E Mungu, siku zako utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Methodi apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana. Methodi apumzike kwa amani. Yetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Hayo maua mngekuwa mnayafikisha huko.
Dada zake haya zake Captain Alex waweke shada la maua. Baada ya masista, nimeambiwa wajukuu ni wengi, kwa hivyo hawakutosha kwa awamu moja, hivyo baada ya vitukuu wanafuata mapadri, lakini kila mmoja anapaswa kuhusika.
Kila mmoja anakuwa na mshumaa mkiwa mmekwisha kuiwasha na baadaye mnaweka pamoja.
Wajukuu.
Wape e Bwana, ndugu zetu marehemu wapumzike kwa amani.